E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady, tuko hapa na Zari the Boss Lady amekuja kwa Shakibu. Baada ya Shakibu bwana kuwa ameandika ule ujumbe wake na watu wakasema kwamba huu ujumbe unaenda moja kwa moja kwa Zari the Boss Lady kutokana na ile audio yake kuwa imevuja, ni voice note ya Zari the Boss Lady akidai kwamba Shakibu ni fara, ni mpumbavu, hajui kujieleza kwa watu, hajui kujieleza kwenye immigration, akifika airport labda kuulizwa we vipi, unafuata nini, unaenda wapi, anashindwa kujieleza vizuri. So Zari akawa anamwambia Rudina, akawa anamwambia Ledina kwamba bwana akae na Shakibu vizuri, amueleze kwa sababu ni mtu ambaye hajui kujieleza. Kwa maana yake amueleze kwamba wewe unaenda wapi, utakaa kwa muda gani, unafikia wapi, unajua zile wewe ni nani. Kwa hiyo aseme mimi ni manager wa msanii, tuna show, tumepewa mwaliko, tunaenda kwenye show fulani, tutakaa kwa kipindi fulani, tunafikia kwa mtu fulani. Unaona bwana. Lakini Zari anadai kwamba mume wake ni farafara, ni mpumbavu mpumbavu, hajui kujielezea. Sasa kutokana na ile audio kuwa imevuja, voice note hiyo kuwa imevuja na watu wengi wakawa wameiona na nini, wakadai kwamba Zari the Boss Lady amekosea, kumtukana mwanaume wake sio kitu kizuri. Unajua zile bwana. Na Shakibu pia akaja akaandika sasa kwenye akaunti yake Instagram kwamba mapenzi yanaweza akakufanya kuonekana mpumbavu, lakini majivuno yanaweza akakufanya ukapoteza kitu ambacho huwezi kukipata tena. Unaona bwana, majivuno yanaweza akakufanya ukapoteza kitu ambacho maybe hauwezi kukipata tena. Yaani huwezi kukipata tena. Okay, sawa. Sasa baada ya kuwa Shakibu ameandika hivyo, watu wakasema kwamba yani kweli mapenzi yamemfanya Shakibu aonekane ni mpumbavu kwa Zari the Boss Lady, lakini Zari kujivuna kwake kunaweza kukamfanya akampoteza Shakibu, mtu ambaye hata akija kumtafuta kwa tochi hawezi kumuona tena. Unaona bwana. Sasa kuna wengine pia wakasema Shakibu ni kama vile huu ujumbe wake anaonesha hajaumizwa na ile voice note kuwa imetoka. Wakatafasiri hivi: mapenzi yanaweza kukufanya ukaonekana mpumbavu, lakini kujivuna, oh, mimi sasa Zari naondoka, mimi sasa sijui ni nini, majivuno yanaweza kukufanya ukapoteza kitu ambacho huwezi kukipata tena. Watu wakatafasiri hivyo kwamba mapenzi bora, kwa vile anampenda mpenzi wake Shakibu, kwa vile anampenda Zari, ngoja aendelee kuonekana mpumbavu, kwa sababu kujivuna kunaweza kukamfanya akampoteza Zari, mtu ambaye hawezi kumpata tena. Zari amekuja hapa kucomment kwa Shakibu na kumwambia kwamba I love you, I love you Shakibu, always, nakupenda siku zote za maisha yangu, regardless, haijalishi ni nini tunapitia. Zari bwana. Zari hapa naona anampoza mtu wake bwana kwamba I love you Shakibu, no matter what, no matter what we are going through, nakupenda mno. Nakupenda mno, nakupenda mno, nakupenda sana. Anasema I love you always regardless. So baada ya kusema hivyo yakaja akasema Zari date me next. Yakaja akasema wabula dati agupromota wa Majasti Mukwase ala yake. Jamani hicho kiandika sikijui ni Kiganda hiki. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hili ni neno kamili au hii ni message tosha kwenda kwa Ledina baada ya kuvujisha ile audio kwa kudhani kwamba labda watavunja mahusiano yenu. Kwamba bwana jumbe hizi ambazo wanajiandikia Zari pamoja na mwanaume wake manake ni jumbe tosha kwenda kwa Ledina kwamba hawawezi wakaachana hawa watu licha kuvujisha ma audio ma voice. Haya, huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba what a sad world we live in with people trying to to tear people's relationship down. Mwingine pia akaja akasema kwamba make sure you don't reply any fool, let them say whatever they want. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Shakib, you are a man and pia akaja akasema Zari called you stupid. Manake anamwambia Shakib kwa sasa kwamba Shakib, you have got so much wisdom. Mwingine pia akaja akasema Shakib, don't give up, Z has your back. Mwingine pia akaja akasema kwamba Shakib, we love you so much. Mwingine pia akaja akasema a man who can't stand for himself is a fala. Alafu how did Zari Boss Lady expect you to have confidence na we mwenyewe hujazoea international trips, umetolewa huko kwenye msitu. Anasema let her take you to those international trips more more often and learn things. Unaona bwana, so ya huyu hapa naye ameweza kuandika hivyo kwamba bwana Zari the Boss Lady anategemea vipi mtu ambaye amekutoa kwenye msitu uje uwe na confidence ya kuzungumza unapokuwa unatoka kwenye, unapokuwa unafanya haya ma international trips. Nasema kwamba so akupeleke kwenye ma international trips more and more and more, then utakuwa unajifunza vitu mdogo mdogo. Huyu akaja akasema ametolewa kwa msitu, akaweka emoji ya kucheka. Du, haki Kenyan mnadharau sana. So inavyoonekana huyu sijui ni Mkenya. So anasema kwamba kwa Shakibu ametolewa kwenye msitu. Haya bwana, Shakibu ametolewa kwenye msitu. Yakaja akasema kwamba Zari called you stupid. Haya bwana, hapo watu naona bado anazidi kumwambia kwamba bwana Zari amekuita wewe mpumbavu, mjinga, fala. Haya, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wemba bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi wakati tunapita nazo daily.